Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana wa qurratu a'yunina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qad annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Amma ba'd. Ndugu zangu, mmoja katika watu wema aliwahi kupita sehemu akasikia sauti ya mtu yuko na majonzi na manunguniko na matatizo. Lakini yule bwana pia akasikia sauti ile inasema, alhamdulillahi alladhi afani mimma batala bihi kathiran min khalqi, namshukuru Allah ambaye ameniafu mimi kutokamana na mitihani mingi ambayo alikuwa amewapa waja wake. Hadha rajulun jabalun min jibali sabr, huyu mtu anaosema maneno haya ni milima katika milima ya subra. Tunamuomba Allah na sisi atupe subra katika mitihani. Anaona mtu analeta shukurani na yeye anasikitika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inapendeza katika maisha yako ili ufanikiwe, ndugu yangu Muislamu, basi jitahidi sana. Mwenyezi Mungu akikupa mtihani useme alhamdulillah na uridhike kwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu alokupa, kwa sababu la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kabla sijaendelea mbele na mazungumzo yangu, hapa mbele tunawaona ndugu zetu wawili ambao wako mbele yenu, hali zao mnaziona, na hawa wanastahili sana kuweza kuangaliwa. Sisi ni wajibu wetu, na haya ambayo mtakayoyafanya mtayapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote alikuwa ameruzukiwa chochote awape hawa ndugu zetu wawili, hali zao kama mnavyoziona hawaoni, na wanahitajia sisi kuwasaidia, na Mwenyezi Mungu atakubarikini kwa hayo ambayo mtakayoyafanya. Ndugu zangu, tuko katika mjadala baina ya Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam pamoja na ndugu yake ambaye sote tunamjua, ambaye alikuwa akiitwa nani? Harun, wakisimama mbele ya Firaun. Firaun qala awalau ji'tuka bishay'in mubin. Firaun alipoona amezidiwa katika hoja akamwambia Nabii Allah Musa, qal, Firaun akasema awalau ji'tuka, je, ijapokuwa nitakuletea bishay'in mubin, kitu cha kukubainishia wazi. Maneno haya alisema, qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Nyote mliotoa Allah kubarikini inshallah. Qala fa'ti bihi, Firauni akasema kilete basi ewe Musa, in kunta minas sadiqin, ikiwa katika wasemayo ni kweli, tuletee miujiza. Hapa ndio mara ya mwanzo miujiza inaanza kudhihirishwa baina ya Firauni na watu wake. Na mtu kila siku unapokuwa unashindwa jambo usiombe miujiza. Miujiza maana yake kitu cha mwisho. Sijui tumeelewana? Mtu yoyote atakaoletewa miujiza kisha baadaye asiamini, maana yake anaangamia. Hata sisi tunapokutwa na mitihani mingi, usimwambie ya Rabbi, nakuomba nionyeshe miujiza yako. Ukionyeshwa miujiza yake mtihani.
Maana yake utafunguliwa kweli. Allah akishakufungua, ukija kwenda kinyume umemalizika. Faalqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Faalqa asa, Sayyidina Musa basi akaitupa ile fimbo yake, fa idha hiya thubanun mubin, mara ikawa nyoka wa kuonekana dhahir. Kule ilikuwa inacheza, huku fimbo ikageuka nyoka dhahiri. Yule nyoka, hebu chukua hii picha, unamuona nyoka kwa macho yako, na mwanzo ilikuwa ni fimbo. Tumsaleni Mtume Muhammad. Baada ya pale watu walirudi nyuma, walitawanyika. Wanazaa yadahu fa idha hiya baydau linnadhirin. Wanazaa yadahu, na akatoa mkono wake, fa idha hiya baydaun, ukawa mweupe, linnadhirin, kwa watizamao. Pale pale mkono ukawa zaidi kuliko ile barafu inavyong'aa, mkono ulivyokuwa una nuru. Firauni alivyoona yale akaona huyu kweli mtume, na watu walioyaona yale wakakubali kweli huwa huyu yeye na ndugu yake ni mtume, Allah kawachagua. Qala lilmalai haulahu, Firauni akawaambia waheshimiwa waliokuwa wamemzunguka, inna hadha la sahirun alim. Mnajua mtu anaposhindwa anatafuta kitu cha kukuzushia, kukusingizia. Akasema inna hadha, akawaambia waheshimiwa wale waliomzunguka, hakika huyu la sahirun alim, ni mchawi. La sahirun ni nani? Mchawi, jambo la kwanza. Kisha alimun, kisha mchawi aliyekuwa mtaalamu. Tumsaleni Mtume Muhammad, tumsaleni tena Mtume. Jambo la kwanza kumwita nani? Mchawi. Kisha si mchawi wa kawaida, maana uchawi una nini? Unazidiana. Akasema alimun, tena mchawi alikuwa msomi, uchawi huu ameusomea. Sasa wale watu wakauliza, uchawi huu unamsaidia nini? Sasa akituonesha sisi. Firauni akajibu akasema, yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihrihi, anataka kukutoeni katika nchi yenu kwa uchawi wake. Famadha ta'murun, basi mnashauri gani? Hapo tayari wewe ukitaka umuue mbwa mpatie jina baya, sema huyu mbwa mbwa koko. Ukishasema mbwa koko, kila mmoja akimwona atampiga jiwe, kila mmoja atamvizia, mfanye vile anavyojua. Basi jina lilobandikwa Sayyidina Musa na ndugu yake, jina la nini? Wachawi. Tena uchawi uliokuwa una maana kubwa. Sasa Firauni ili apate watu, unajua jambo likianzishwa na watu wanalifuata. Jambo likianzishwa na watu wana nini? Vilitokea vita wakati wa maswahaba. Mmoja akamuua sahaba mmoja alikuwa anaitwa Ammar ibn Yasir. Vita vya Waislamu kwa Waislamu. Kuna vita vilikuwa vinaitwa Waqatu Siffin baina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha pamoja na sahaba mwingine alikuwa anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Waislamu hawa. Lakini Mtume siku moja sahaba huyo Ammar ibn Yasir, kulikuwa kunatengenezwa ule msikiti wa Madina. Akawa yeye Ammar kwa ile imani yake kubwa anabeba mawe mawili mawili, tufali anabeba mbili mbili, kwa sababu kulikuwa kuna njaa, zikamzidi nguvu, akaanguka akapoteza fahamu. Alipopoteza fahamu, Mtume akaja mbio na maswahaba wengine. Walipofika, Mtume akasema, huyu juhudi yake yote anayoifanya ya dini, sataktulu min fi'ati albaghiya, mwisho wa siku atauliwa na kundi ovu. Kundi la watu waovu ndio watakaomuua sahaba wangu. Mtume alikuwa anaonyeshwa vitu vya nini? Vya wakati ujao, wakati ujao. Tumeelewana? Basi alipoamka sahaba, ile hadithi yote walisikia. Vikasimama vita baina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu Ammar ibn Yasir alikuwa katika kundi la Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, ndo anamsaidia Ali karramallahu wajha. Sijui tumefahamiana, yeye ndo anamsaidia nani? Sasa jeshi la Muawiya wakati wanapigana vita wakamuua huyu nani? Ammar ibn Yasir. Nauliza kabla sijaenda mbele, nani sasa alomuua hapo? Lipi kundi ovu? La Muawiya. Asante. Kundi ovu ni la nani?
Sasa Muawiya pale pale watu wake wakamgeukia, wakamwambia Muawiya, maana wengi walikuwa maswahaba. Asante, jazakallahu khairan. Akasema Muawiya, umesahau hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema atauliwa min fi'ati albaghiya, na kundi ovu, sisi ndo tumemuua. Lakini Muawiya alikuwa na akili kubwa, akasema Ali ndo alomuua huyu. Wakasema vipi ameua Ali? Wakasema Ali ndo alomtoa kwake akamleta vitani, alikuwa akatulia nyumbani kwake. Kwa hiyo yeye akamleta vitani, watu wakamuua, yeye ndo amemuua. Watu wakasema Ali ndo amemuua. Ali angalia, akaanzisha Muawiya na watu wakaenda, ile kauli ikafika kwa kama Firauni alivyoanzisha Musa ni nani? Mchawi. Na watu wakaitika Musa mchawi. Sasa Ali alipopata ile kauli kuwa yeye ndo amemuua, akauliza nimemuuaje? Wanasema basi, akasema Mtume yeye ndo alomuua ami yake Hamza, kwa sababu alimtoa kwake Hamza Madina, akatulia, akamleta katika vita vya Uhud, akakatwa maini pale, Mtume ndo alomuua. Muawiya akanyamaza. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaanzisha propaganda ambayo hakika kulikuwa hakuna kitu kama hicho, na hakuna wakati mgumu tunaoishi watu wanaokubali propaganda kama wakati huu. Watu wanaweza kuanzisha tufanyeni maandamano. Mnamjua aliosema tufanyeni maandamano? Je, mnamuona yeye? Kuna watu huku wana coordinate, wanafanya mpango, lakini nyinyi ndio mnakwenda kuharibikiwa. Maisha yote watu wanapoenda kufanya fujo, kutaka kuharibu nchi za watu kama Libya. Mlimuona alioanzisha fujo, lakini leo wanajuta. Na mfano wa nchi nyingi leo watu wanapata tabu. Kwa hiyo na sisi tunasoma hapa, tusikubali kuitika upuuzi, tusikubali kuitika ujinga. Sijui tumeelewana? Yaani mtu hatakiwi aingie katika fitna. Sijui tumefahamiana? Alfitna naima, fitna kawaida yake ni nini? Laanahu Allahu man aiqadha. Mtume anasema alaniwe yule ambaye atakayeiamsha fitna. Nimemwona mzee wangu Ali alikuwa akasizia hivi kidogo, aliposikia fitna hivi lala kaamka. Sijamkusudia wala bwana Ali wala. Tumsaleni Mtume. Kwa hiyo sasa haifai sisi tuwe sasa. Huyu Firauni jamaa anazungumza haki, lakini Firauni akazalisha fitna kwa watu waliokuwa pale kuwa Musa yeye anasema mtume, lakini si mtu wa kawaida, huyu ni mchawi. Na uchawi wake umedhihirika alipogeuza fimbo ikageuka nini? Nyoka. Angalia mtu alipokuwa na akili kali, kisha na ikadhihirika uchawi wake, mkono wake ulipobadilika ukawa wang'ara, unatoa nuru. Tumsaleni Mtume. Sasa sikiliza, watu wakauliza fitna hii ya nini huyu kijana anataka kuleta? Akasema yuridu an yukhrijakum min ardhikum, anataka kukutoeni katika nchi yenu. Kwa njia gani? Bisihirihi, kwa huo uchawi wake. Famadha taamuruni, basi mnanishauri gani nyinyi? Mnashauri gani tumfanye nini? Naona sasa mtego huo. Qalu, wale watu walivyoamba maneno hayo wakasema, arjih wa akhahu, mpe muda yeye na ndugu yake, wabaath fil madaini hashirin, na uwatume mijini wapiga mbiu ya mgambo. Mnajua ile hii mimi tu nasikika na wala sina haraka, uwanjani nimefika. Yule ambaye anaita sasa anapiga kigoma. Zamani watu walikuwa wanaita kwa mwito huo, mnaukumbuka eh? Ilikuwa mbiu ya mgambo ile. Sasa pigeni mbiu. Mbiu ya nini? Ya atuka bikulli, wakuletee kila saharin, mchawi, alimin, bingwa tena mtaalamu. Yesi mchawi. Angalia sasa, watu wakasema Firauni usitake kukimbia huja, mpe muda Musa pamoja na nani, kisha ipigwe mbiu. Mbiu hiyo watangazwe wale machawi daraja ya mwisho, bingwa, basi waje hapa. Kuna sehemu moja niliwahi kwenda, sitaji nchi gani, lakini kulikuwa kuna mchawi alikuwa anaitwa Adui Chogo. Alikuwa anaitwa Adui Chongo. Sasa huyu Adui Chongo yeye kazi zake usimpelekee sijui utajiri sijui nini, yeye kazi zake mpelekee kuua tu. Yaani yeye ukimpelekea kazi, manake huyu mtu hafai tena kuishi duniani.
Mchawi huyu, sijui tumeelewana? Sasa yule bwana, mfano unaenda pale unasema fulani na fulani, unataja jina lake, unataja na jina la mamake na jina la nani, kisha baadaye anakuwekea maji, anakuja sura ya mtu yule ambaye unataka, unamchoma kisu. Na yeye ukiwa huwezi hiyo kazi, anakuambia lete kitu fulani mimi niimalize, anaimaliza. Sasa zimeenda siku, yuko katika akhiru hayati, mgonjwa sana, anataka kufa, basi akataka kutubia kurudi kwa Mwenyezi Mungu, yuko umri wake hana tena nguvu, yani ameisha. Basi ile toba ya kwanza si lazima usali, au sio? Sala ndo anafuta machafu, au sio? Sasa yeye alikuwa akitaka kutawadha, akitia udhu anatokwa na upepo, kila akitia udhu anatokwa na upepo mpaka kafa, yani ashuta udhu haukai, manake huyo hata hawezi kuswali. Hebu fikiria adhabu, kuna adhabu zaidi ya hiyo? Amemaliza tu pale, anainua mguu pia alaza mmoja. Sasa Mungu amemlipa hapa hapa duniani, kule akhera sijui la kuwaje, sijui tuelewana. Kwa hiyo na Musa ile uchawi wake naye atafutiwe watu konki, sijui tumefahamiana. Ndio maana saa nyingine mtu anadhurika kwa uchawi, anasomewa Qur'ani zote haponi, ndivyo sivyo? Anasomewa, watu wanakuambia mlete kwangu nitampiga ruqya sharia. Shehe mwenyewe unataka kupigwa ruqya, acha kutudanganya. Shifa haiko kwenye ruqya, shifa iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui tumeelewana? Sayyidina yule tulomsoma Sayyidina Ayub aliambiwa urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Pengine afya iko mbele yako lakini haijafika nini wakati. Sijui tumefahamiana? Sasa matibabu kama yale yana utaratibu wake. Zamani kulikuwa kuna watu hawajui sana Qur'ani, lakini Allah aliwaruzuku, walikuwa matabibu wa tiba za asili, ndivyo sivyo? Sijui tumefahamiana? Walikuwa wakipelekewa matatizo kama yale, wao jambo la kwanza wanafuatilia ule mzizi umetokea wapi, asili kadhurika na kitu gani. Sijui tumefahamiana? Mfano, mtoto wako kapata lile tatizo au mke wako, watampa dawa ya miti ambayo itakuwa inakiririsha nani? Mashetani. Hawajasoma Qur'ani. Sasa hii Qur'ani watu wanaiuza, Sheikh. Ukisomewa ayat kursi moja unalipa shilingi 500. Ukipigiwa kul huwallahu 21 pale unalipa 50,000 pale. Hamna sasa hii dua ya pesa. Kul huwallahu kwa vipimo zinatoka, inna atainaka kwa vipimo. Kadri utakaposoma nyingi, nikikusomea lisali moja manake wewe unalipa laki lisaa. Watu wanafanya hivyo, kazi za watu. Sijui tumefahamiana? Na huu ndio ulimwengu sasa hivi ulikuwa umeenea. Kila sehemu kumefunguliwa kiringe. Sijui tumefahamiana? Hapa rukia, hapa rukia, hapa rukia. Umeona kuna mwingine anamkuta anazunguka na kikoba, akitoka nyumba hii kaingia nyumba hii anapiga rukia. Katoka duka hili kapiga dua. Katoka hapa kaenda hapa yani hii ndio imekuwa kazi. Yani Uislamu kana kwamba tumegeuza ni wa rukia, wa kutibia tibia, uganga uganga. Hivyo ndio tumefikia. Lakini Uislamu litundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani kazi yake ni dawa, kulingania. Sijui tumeelewana? Hakuna hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye akawa anawafanyia watu rukia rukia. Sijui tumeelewana? Leo tumegeuza hayo. Hatuwasomei watu tukawafundisha. Tuwafundishe. Bwana, ukiwa na tatizo fanya hivi, au sivyo jamani? Nyumbani kwako kumetokea emergency usiku, soma hivi. Mtume ndivyo alivyofundisha. Ukiingia nyumba ambayo huijui, sema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Sema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri. Hivyo ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad. Jamani, tupo? Kwa nini nazungumza madhara hayo? Kuna watu wanaenda katika nyumba za watu, wanajifanya wanasomea rukia watu, kisha wanawafanyia vibaya wake za watu, wanaharibu wasichana wa watu. Sijui tumeelewana? Kisha anatumia bismi din, ismi ya dini, nilikuwa namfanyia dua, kisha anakaa rukia baina yeye na mwanamke wawili tu. Rukia gani huyo? Anaitwa rukia.
Si rukia. Azizi upo huyo rukia. Sijui tumefahamiana. Vile vile wengine wametumia hii rukia ni uongo mtupu, utapeli. Sijui tumefahamiana. Anamsomea kidogo kisha kwamba mkeo na majini 21. Ala, wewe umeona wapi 21? Wewe labda ndio 21. Huu ni utapeli. Sijui tumefahamiana. Sikatai rukia kuwa haipo, lazima mnifahamu. Napiga kelele kuwa kufanyia hii haifai katika Uislamu. Kila mtu kidogo, huyu itakuwa kahusudika, huyu kahusudika na hasad. Sio hasad, saa nyingine yule mtu umwambie ukweli, anasali kajihusudu mwenyewe. Ana pengine anatembea usiku na majanaba, sisi tumeelewana, mwenyewe amejisababisha matatizo. Sasa Uislamu unapenda mtu umpe rules, vitu vitaweza kumsaidia hata kama wewe hupo, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad. Ukishikwa na shida yoyote sali raka ngapi, au sivyo? Sasa hii je, hivi vitu muhimu. Sasa wale wazee wa zamani walikuwa wanafaulu sana, watachukua mti wamwekee mtu, akishamwekea usiku jini itamkera yule jini, atakuja kama shakli yake mwanamke, atajitokeza mwanamke yule mgonjwa. Araqi kuna sheria zake. Yule mgonjwa sasa ataona yale jini, ikiwa mwanamke anakuja kwa shakli yake mwanamke na rangi ya nguo yake ataikuja. Asubuhi ikifika, mtoto ataulizwa, au mke au mtu yoyote aliosubiwa na yale maradhi, usiku umeona nini? Sijui tumefahamiana. Usiku umeona kitu gani? Atasema nimeona mwanamke kanisimamia. Alivaa nguo gani? Kavaa nguo fulani. Tayari yule mtibabu kishajua jini huyu ni wa aina gani, ni mwanamke. Haya, sheria za jini mwanamke vipi zinatakiwa zifuate, kishajua. Anajua rangi ndio itakueleza jini yule ni kabila gani, anakaa wapi, zile kutokana na rangi alizovaa. Hapa hatuzungumzi mambo hayo, lakini nitaka nitoe ufafanuzi. Kisha baadaye utapata shakli. Yule jini alikuja katika design ya thuban, kama nyoka anasota, au alikuja tayar, kuna jini anaitwa tair wanaruka, au kuna jini ashkali gani amekuja nayo. Ikiwa anasema nimemuona kama anapaa, unajua jini hawa wanaopaa wako sehemu fulani na tiba yao inakuwa fulani. Pale ndipo anapoanza matibabu. Mfano hapa tutoke tuende chemistry hapa duka ya dawa. Tukifika duka la dawa, wewe unaumwa na kichwa, utasema unataka dawa gani? Panado, au sio? Sasa wewe ukipewa Fansida au ukipewa magnesium itakusaidia kweli? Sasa mmenielewa? Sharti kuna kipimo. Sasa hii ilofanywa hapa ndo kipimo, kama unavyoenda kutolewa damu ukakutikana una malaria, ndo huyu jini kujulikana na rangi gani na nini, matibabu ndo anakuwa hivyo. Leo mtu anakuambia nampiga rukia tu, haya kajuaje jini gani? Umeona matatizo? Kwa sababu majini wako aina mbili. Kuna majini ambayo Allah amewatengeneza, amewaumba yeye, kisha kuna majini mimi mwenyewe naweza kutengeneza, au wewe unaweza kutengeneza, au fulani kanunua. Sijui tumefahamiana? Wa khalaqal janna min nari samum. Kuna majini Allah amewaumba yeye, lakini kuna majini watu wanawatengeneza kwa vitu vichafu na vibaya. Mwingine atasema vipi mtu anaweza kutengeza jini? Naam, kwani vipi watu wanatengeza maroboti? Maroboti hawaui, hawaleti chakula, hawafanyi mambo. Ndio vile vile hao ndio wanaitwa jini roboti. Huyo msomee Qur'ani wewe mpaka mdomo wako ufanye ganzi. Sijui tumefahamiana? Sharti ujue yale yale yaliokuwa yametengenezewa, yale yale yaliyofanyiwa, yule mtabibu ndo ayatumie, ndo aweze kumdestroy mdudu huyo. Sijui tuko pamoja eh? Lakini sisi hatuko huko, hizi habari ziwe zimeisha hapa hapa katika kuta 12. Sijui tumefahamiana eh? Wa ila unaweza ukasoma mswahafu mzima hakuna natija ambayo itapatikana. Kila aya ina sehemu yake. Kuna aya ihraqul jinni za kuwachoma majini, kuna aya za kuwasababisha jini yaseme alichokuja nacho, kuna aya za kila kitu. Lakini sasa sharti kuwe kuna mambo ya chini yawe yanapatikana, na ukitaka kujua hayo, ndio maana majini unasikia mtu anapakwa mafuta mwilini ya ili aweze kuathirika kutoka ndani ya mwili. Lakini hii kutokamana na hii miti, hii miti na mambo mengi. Tuendelee mbele, hatutaki kuzungumza huko, tumebakisha dakika 8.
Tumetumia dakika 24. Kwa hiyo anaambiwa Sayyidina Musa, ya atuka bikulli saharin alimu, wakuletee kila mchawi bingwa mtaalamu. Ukiwa kwenye haki unakuwa huna wasiwasi. Sayyidina Musa akasema sawa, mimi mmenituhumu mchawi, waleteni wachawi. Fajumia as-saharatu, basi watu siku hiyo wakakaa wakapendeza, wakala, wanaisubiria hiyo siku ambayo kumewekewa miadi. Tumsalini Mtume. Watara nnasu yakhrujuna min buyutihim duha, watu kama pale stadium pale, sijui tumeelewana, watu wakajaa asubuhi saa 1 mtu hivi, watu wamejaa nomi. Wayamshuna ila almidani afwajan, wanakimbia wanakimbilia nafasi kama siku wanaocheza jamaa wawili wanaongoza nchini hapa, watu wanapojaa mapema kwenye uwanja. Kwa hiyo kama pale Kirumba kukashona, hakuna nafasi. Wayamshuna ila almidani atfala, mpaka vitoto vidogo vikatoka. Leo tunataka twende tukashuhudie mpambano. Washubana wa shuyukhan, vijana wajakubali, mpaka vizee bwana wakabebwa wakapelekwa kwenye viti waangalie haki na batil. Si hao tu, warijalan wa nisaan, wanawake na wanaume. Walam yabqa fil baiti illa maridhun au ajizun, hajabakia siku hiyo ya mpambano isipokuwa mtu ambaye anaumwa daraja ya mwisho, au ajizun, au mtu ambaye kashindwa tena kabisa. Wala tasma fil matariya illa hadithu sahara wa asma'i sahara, hutosikia sasa katika mji siku hiyo inazungumzwa mambo ya kichawi tu, na inasemekana uchawi sana ulikuweko katika wakati wa Musa, na watu wanaongoza kwa uchawi kwa sasa hivi kwa ulimwenguni kwetu mnawajua? Naam, naam, India. Umejaribu tu lakini umefikia, lakini watu kuna mzee ananiambia Nigeria, Nigeria cha mtoto. Mimi nikwambieni sehemu watu wanaongoza kwa uchawi. Mtaogopa bwana. Niseme nisiseme? Nitasema kesho. Mara mtu wengine anaambia kwelu. Unajua, unaweza ukasema kuna mtu akatoka kenda huko akanunua fulani atankoma, acha andike. Siku moja tulikuwa tunazungumzia nchi moja ya Wamongolia huko zamani, watu hawavai nguo kabisa. Basi vijana wakazisikia story hizi, wanauliza she, sehemu gani huko, visa yake inapatikanaje huko? Hebu fikiria ili wanataka waende sehemu inaongoza kwa uchawi, na wachawi ni Mayahudi, Majuzi. Hawa watu ni wachawi sana, na ndio maana mpaka leo naona wameweza kuitawala ulimwengu, kwa sababu wanatumia nguvu za nini? Hao ndo wanaitwa Masonic, hao Mafreemason, yani ndio wenye chama hicho cha kumpokea Masiha Dajjal, yule jamaa mwenye one hao watu wanaongoza kwa uchawi. Sehemu yote ukisikia kuna Myahudi, kaa vizuri, jitahidi sana, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Sijui tumefahamiana. Wanatumia sana kini macho, na hawa watu ni walikuwa ni Mayahudi, kwa hiyo wamerithi kutoka kwa nani? Kwa hiyo watu wakawa wanazungumza, Sayyidina Musa hana wasiwasi. Hal jaa sahirun aswanul akbaru aidan, wanataja tu majina, yule mchawi fulani, kama leo watu wanavyouliza kwenye Mayele leo yupo, watu watashindaje Mayele yupo? Yanga watashinda tu mjomba. Chama kile. Poleni wazee. Sijui tuelewana eh? Sasa wanajiuliza fulani yupo, fulani yupo. Naam, watu wanasema yupo. Wasahirun uksir, mchawi uksir yupo, wanasema yupo. Wasahirun jizabatin au jizatin, yule mchawi jizati yupo. Ashahiru ambaye ni maarufu, wakawa wanataja majina. Madha tara ya akhi man yughlib, watu yaghlib, washafika kwenye uwanja wanajiuliza sasa, leo naona hii kandanda, nani anachukua kombe? Musa, hawa wachawi, inna misra qad alqat Afladha kibadaha tara yughlibuhum ahadun. Misri wametoa wale watoto wao wanaopenda walikuwa nao ndo wakaweka wale wachawi wa mwisho. Wa kaifa yughlibuhum Musa akhuhu wa aina taallama as-sahara. Sasa watu wakaanza kusema vipi Musa atashinda na kakake? Kwanza Musa sio mchawi, hili jambo la kubandikwa tu. Lakini hawa umeona haki inavyozungumzwa. Hawa wameusoma uchawi. Wa kaifa yaghlibuhum Musa, vipi atashinda Musa wa akhuhu, na kaka yake. Wa aina taallama sihra, kwani wapi amejifundisha uchawi? Hapa tunamjua Harun hana uchawi. Nasha fi qasri almaliki, na huyu Musa mwenyewe amekulia katika nyumba ya ufalme, uchawi iko ujua wapi? Thumma kharaja min Misra khaifan, kisha alipotoka katika nchi yetu anaogopa. Yataqarrabu wa kana fi Madian sinin, huko alikuwa ni Madian, hakuna mambo ya kichawi huko. Fa aina taallama sihra, wapi amesoma huu uchawi Musa? Haya ndo mazungumzo yanakwenda. Afi Misra, kajifunza hapa hapa uchawi alivyokuja? La, wakasema la. Afi Madiana, kajifunza uchawi kwa Madian? La. Ma sami'na anna hunalika fannan, hatujasikia huko Madian kama kuna fani ya uchawi. Wajaa banu Israil, likaja sasa kabila la Musa la Banu Israil. Wahum baina yasin, na wao wana wasiwasi hali ya juu, ndugu yetu atashindwa. Warajain, na huko na matarajio. Walaalla alyasu aghlabun, lakini ile kukata tamaa ndio iko zaidi kuliko kushinda. Tumsalini Mtume. Allahu yarhamu ibn Imran, wakawa wanaomba dua Bani Israili, ya Rab, Musa mjalie ashinde. Moyo unapiga. Allahu yansuru bani Israil, Allah anusuru bani Israil. Haya ndio maneno alikuwa akisema. Wajaa saharatu, pale pale wachawi wakaingia na fujo na magari, wanaingia na mafarasi wao na mapunda yao. Wa aqbalu bikhuyalaihim wa fakhrihim, wakatoka wanatembea huku na huku, ndo sisi ndo wachawi ndo nini, wakawa wanaonekana pale. Wa kharaju fi malabisi mulawwanatin, mnajua wachawi nguo zao rangi gani na nini na nini? Rangi ngapi hizo? Nyeusi, nyekundu na nini na nyeupe, sio? Zinawekwa na mkaniki ule umewekwa ule na usinga ule unapigwa. Naomba usiku sije ukanyolewa nywele hazioti tena Sheikh. Maana wachawi wale nywele zao ile wanachukua watoto wachanga mifupa yao ile, wakishawachukua wanaiponda ponda, wanaitwanga, inakuwa unga. Sasa wanapokuja wanapokunyolea kipara wewe, wanakuwekea ule unga unaitwa unga wa ndere. Maana yake wewe huoti tena nywele wewe. Ataje malakul mauti hazioti, zitakuwa vile vile. Angalia wachawi walivyokuwa wabaya. Ni watu tunatakiwa tukae nao mbali kabisa, mawizard hawa. Kwa hiyo wakaja nguo zao za marangi rangi, wa kharaju yahmiluna al-asiyi wal-jibal, wamebeba majabali, wanaonyesha kuwa sisi leo Musa tumempiga fimbo, wamebeba. Wa kharaju yadhakuna wa yamrauna, wakatoka wanacheka, kila mmoja anampiga makofi mwenzio, wanafurahi. Yani manake wanamtia jamba jamba Saidina Musa, wanamtia hofu. Al-yawma yawmul fanni, kisha wakisema leo siku ya kuonyesha machezo, kuonyesha fani, kuonyesha mtu unamvisha kanzu, unamvua, yani ile unaonyesha. Subhanallah. Saidina Musa amekaa na waangalia jamaa vipi hawa? Wanasema maneno al-yawma yara al-maliku sani'ana, leo Firauni ataona utakaoyafanya, atatupa kiasi gani? Sisi tunauinua uungu wake, kumbe uungu wa Firauni na unainuliwa na nani? Na wachawi. Al-yawma yara al-qaumu fadlana, leo watu wote watajua sisi wachawi ni watu muhimu sana katika jamii. Nasallallahu salama wal afya. Tumwombeni Allah tusaidie. Tumalize aya hii wazee wangu. Fajumia as-saharatu limiqati yaumin ma'lum, basi wakakusanywa wachawi kwa wakati ya siku maalum. Waqila linnasi hal antum mujtami'un, na watu wakaambiwa hal antum mujtami'un, je, mtakusanyika? La'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin, huenda tutawafuata wachawi wakiwa wao ndo watakaoshinda, humul ghalibin. Yani dini yetu kuanzia leo itakuwa ni dini ya kichawi. Subhanallah.
Kweli akishindwa Nabii Allahi Musa hapa, maana yake Allah hatuabudiwa tena katika hapo. Wataabudiwa nani? Wachawi. Falamma jaa as-sa'aratu qalu li fir'aun a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Falamma jaa as-saharatu, basi walipokuja wachawi, qalu li Firaun, wakamwambia Firauni, a inna lana la ajra, je, tutapata ujira? In kunna nahnu alghalibin, tukiwa sisi ndio tulioshinda, utatupa hela zetu, utatupa matumaini. Yani maana yake wanaingia dau sasa, mkataba. Firauni bila shaka atasemaje hapa? Qala naam, akasema naam. Wa innakum idhan la min almuqarrabin, hakika mtakuwa katika watu wa mbele, sio kushinda tu, sio kunini mtapewa zawadi, hapana. Nyinyi hawa mawaziri wote mtawaika pembeni, mawaziri wangu mtakuwa nyinyi wachawi. Hebu fikiria nchi hiyo itakuwa nchi ya aina gani? Jamani, tusikize, sijasema waziri wachawi, muelewe vizuri. Nimesema waziri atatolewa, wataikwa nani? Ndo wawe nani? Nchi hiyo inagusika shekha. Yaani nchi itaekwa watu wa ndumba tu, wa vipande. Ukiteleza wewe piga kitu. Firauni ndo hii inaonyesha Firauni kuwa si Mungu, anajivunja heshima mwenyewe. Qala lahum Musa, Sayyidina Musa akaingia. Alipofika pale, qala lahum, akawaambia alqu ma antum mulqun, tupeni mnavyotaka kutupa, nyie si wachawi bwana, mmetumwa. Sayyidina Musa anaambia alqu, tupeni mnavyotaka kuvitupa. Fa alqau hibalahum, walikuwa wamebeba kamba, basi wakatupa kamba zao, wa asiyahum, na fimbo zao. Waqalu, wakasema hawa washirikina, waqalu, wakasema hawa wachawi, biizzati firauna, kwa nguvu za Firauni, inna la nahnu alghalibun, hakika sisi hapana shaka ni wenye kushinda. Kwa nguvu za nani? Hawa walikuwa hawana akili. Firauni ndio ameomba msaada. Leo wanasema kwa nguvu za Firauni. Bwana, ukiwa umepotea huoni, ni mtihani mkubwa Sheikh. Faalqa Musa aswahu, Musa tena akatupa fimbo yake. Baada wao wakavichukua vile vifimbo vyao vikatupwa, vikageuka vinyoka vidogodogo. Watu wameshinda, wachawi wameshindwa. Sayyidina Musa akasema msipige kelele, subirini mchezo mwisho. Faalqa Musa asahu, steringi wetu akachukua fimbo yake akaitupa chini. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, nayo mara ikawa imevimeza vilivyovizua. Yani Musa lile nyoka likaenda ikawameza walivyozua vyote vile vinyoka nyoka vidogo. Sayyidina Musa nyoka yake alikuwa mkubwa Sheikh, mkubwa kama anakonda, sijui anakonda kama sio mdogo, mkubwa. Basi vile vinyoka vidogodogo viliwekwa pale vikamizwa na nyoka wa Musa. Jamaa waligeuka hivi, ukataka kwenda mbio kwanza, wakajua nyoka akimaliza hapa anakuja kwa nani? Wetu. Faulqiya saharatu sajidina. Tumsalini Mtume Muhammad. Hapa ndo namalizia. Qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana. We mtu acha akuroge akufanye mambo mabaya, iko siku Mwenyezi Mungu atakutoa katika mtihani uliokuwa nao. Usichoke tu kumwomba Allah subhana, usichoke, kwa sababu mchawi hachoki. Baina alhaqi walbatil, hapa baina haqi na batil. Raa nnasu ajaban, maana watu wameona maajabu. Hayya tasaa fil midan, nyoka anatembea.
Waduhisha nnasu watarajau ila alkhalfi, watu walipoona nyoka wakashangaa, wanarudi nyuma nyuma. Wahatafu hayatun hayatun, watu wanapiga kelele nyoka nyoka nyoka. Wasahati nisau, wanawake wanapiga kelele. Wabakatil atfalu, na watoto wakawa wanalia. Wa ala alhatifu fil midani hayatun hayatun, nyoka nyoka, watu wanapiga, watu wamemahanika. Raa Musa ma raa nnas, Musa aliyaona walioyaona watu. Wataajaba, akastaajabu. Wa khatara fi qalbi Musa khatir khauf, Musa kidogo alivyoona vile vinyoka hofu kaingia. Wa idha ghalaba as-sahar, akasema leo wachawi akishinda itakuwaje? Pale pale akamwelekea Allah, la qaddara Allahu dhalik, Allah sijalie. Sayyidina Musa akashinda. Kwa hiyo Sayyidina Musa baada ya kushinda, wale jamaa wote wakasema wachawi, hadha laisa min as-sihru, hicho alichofanya Musa si uchawi. Tumsaleni Mtume. Fawaqaa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, haki ikadhihirika, Allah akabatilisha vile vyote wanavyovifanya. Wadahisha saharatu wabuhitu, wale wachawi walishangaa walivyoona lile nyoka linatembea, wakawa wanafinya mikono yao tu hivi. Je, tumeelewana? Ayu shay'in hadha, hapa ndo utapoona Uislamu dini na nguvu. Wanasema ayu shay'in hadha, kitu gani hiki? Inna la naarifu sa, sisi hatujui uchawi. Na mimi nitasimama hapa sasa, tutakuja kuendelea kesho inshallah, inkana lil umri baqiya. Hapa pana mambo yametokea mazuri sana. Wachawi watashangaa, wakishashangaa wanasema sisi ndo walimu wa wachawi tulioitwa hapa. Ulimwengu mzima wachawi, uchawi wanakuja kuchukua wapi? Kwetu, kwetu. Sasa inakuwaje leo huyu atushinde na huyu mtoto pale? Wanaonekana wote wanaporomoka. Wa ulqiya saharatu, wachawi wote wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakatoa shahada, qalu amanna birabbi alalamin. Kama leo watu walivyokubali kuwa timu fulani, hawa mara hii ni mabingwa kweli, hawa tumekubali, piga ua, watu wamekubali wamesujudu mwisho. Basi na wachawi wamesujudu hivyo hivyo, nasalullah salama wal afia. Wakarudisha majeshi nyuma. Unajua ifikia hatua ukubali kushindwa, wala asokubali kushindwa si mshindani. Nadhani message imefika. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.